Ilivyo kawaida ya wanadamu, tumekuwa watu wa kuzoea neno, na hivyo neno lile linakosa mizizi ndani yetu, kwa hiyo haliwezi kukua na tukamzalia Mungu matunda. Na Mungu atusaidie sana, watu wa Mungu. Udongo wa tatu ambao anazungumzia Bwana Yesu ni mbegu ambayo imepandwa au ilianguka sehemu yenye miiba. Mbegu hii ilipoanguka iliota, lakini iliota pamoja na miiba. Sasa miiba ikaizidi nguvu ile mbegu, ikaisonga songa, kwa hiyo haikuweza tena kukua na kumzalia Mungu matunda. Lakini Yesu Kristo anafafanua akisema kwamba watu wa namna hii au waumini wa namna hii ni wale ambao wamesongwa na dunia, mali na kadhalika, hawana muda na kutafuta uso wa Mungu. Na hapa wengi wa Kristo tunaangukia mahali hapa. Kutafuta mali kumetuponza tulio wengi, tukaacha mahusiano yetu na Mungu, tukakata mahusiano yetu na Mungu. Licha ya kwamba Yesu Kristo alitabika akatununua kwa thamani, kwa mateso, akatununua kwa thamani ya damu yake, na neno hili likapandwa kwetu, lakini mazingira au shughuli nyingi za dunia zimetusonga, kwa hiyo huwa hatuna muda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.